Ni mwendelezo wa ripoti mbalimbali kupitia Uhondo Online TV. Ripoti kutoka mkoani Dodoma. Mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa kutoka kundi la vijana Bwana Jafar Kibecha ameshiriki mahafali ya kwanza ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi CCM tawi la Chuo cha Vita jijini Dodoma. Mahafali hayo ya wanafunzi ambao wamehitimu mafunzo ya programu maalumu ya ufundi stadi yaliyoratibiwa na Ofisi ya Waziri Mkuu, Kazi, Vijana, Ajira na Wenye Ulemavu, yenye lengo la kukuza ujuzi kwa njia mbalimbali. Mahafali hayo yaliwakusanya makada wa chama hicho waliopatiwa mafunzo hayo. Katika mahafali hayo yameweza kuhudhuriwa na viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi kwa ngazi ya vijana. Na hii ni sehemu ya video ya tukio hilo la mahafali.
CCM oye! Mafunzo haya tukayatafsiri katika vitendo. Hatukuja hapa kutafuta umaarufu, si ndio bwana? Hatukuja hapa VETA kutafuta umaarufu. Tutaondoka, lakini chuo hiki kitabaki kuwa maarufu, ila wewe utabaki umefifia. Ili uwe maarufu ni kwenda kuyatafsiri mafunzo haya uliyopata kwenye vitendo, au sio? Kwa hiyo vijana wenzangu mliopata mafunzo haya, nendeni mkatafsiri kwa vitendo, kwa kuanzisha biashara ndogo ndogo, kwenda kujitoa na kujitolea. Mikopo ya halmashauri ipo, mkikwama tupigieni, tuone namna ya kuwasaidia kupata hiyo mikopo kwa kupata masharti yaliyo bora. Lakini vile vile tunaambiwa tumekuwa na tabia ya kupongeza sana, lakini nataka niwaambie kwamba Jumuiya ya Umoja wa Vijana kazi yake kubwa ni mlinzi wa chama, lakini vile vile ni mlinzi wa viongozi wa chama. Viongozi wanahitaji faraja, mfariji mkubwa. Hata wazazi, inawezekana mzazi ametoka huko anategemea akirudi watoto wampokee vizuri, hata kama hajabeba chochote, lakini kumkimbilia tu inampa faraja mzazi. Kwa hiyo Mama Samia, rais wetu, ni mwenyekiti wetu wa chama, anaongoza watu wa kila aina. Wako watakaomtukana, wako watakaombeza, anategemea jumuiya ya vijana impe faraja. Kwa kazi yetu sisi sio kuwashambulia viongozi wetu, ni kuwapa faraja, kwa sababu yako maeneo sisi tunaweza kufikisha vilio vyetu vikasikilizwa. Kwa hiyo sisi tutaendelea kumpongeza Mheshimiwa Rais na viongozi wote wanaofanya vizuri, lakini pale tunapowakosoa pia vile vile wasituchukulie kama waharibu. Waamini kwamba sisi ni vijana wao, tuna macho ya kuona na kurekebisha. Kwa hiyo tuendelee kuwapongeza viongozi wetu na hasa Mheshimiwa Rais kwa kazi nzuri anazofanya za kulipigania taifa letu. Ninaamini serikali yetu ni sikivu. Serikali ya Chama cha Mapinduzi ni serikali sikivu, ni serikali iliyochaguliwa na watu, inayofahamu uhitaji wa watu na yenye uchungu juu ya matatizo ya watu. Jambo hili la hali ya uchumi, serikali ya CCM imelisikia, serikali ya CCM inakwenda kulifanyia kazi pamoja na sababu zilizotajwa, lakini rais wetu ndiye mfariji mkuu. Serikali yetu ndiyo serikali ya kuwafariji wananchi. Tunaamini rais wetu msikivu, rais wetu mwenye upendo kwa Watanzania, lakini serikali hii sikivu inakwenda kuyafanyia kazi, na tunaamini hilo kwa sababu Mama Samia Suluhu Hassan hajawahi kushindwa na lolote. Tumeona ubunifu katika Royal Tour, hatuwezi kukosa ubunifu katika kukabiliana na changamoto hizi zinazotukabili wananchi wake. Lakini liko tatizo limeibuka la maafisa biashara kwenye halmashauri kuwafungia watu biashara zao kisa mapato. Maelekezo ya serikali, maelekezo ya Mheshimiwa Rais ni kwamba watu wapewe elimu, wapewe muda kwenye swala zima la TRA, kwenye swala zima la mapato, lakini pia kwenye halmashauri zetu. Hatuwezi kuwafungia watu biashara, unamwambia mpaka aje alipe hela ya mapato. Huwezi kumchukua mtu ukampeleka ndani kituo cha polisi kisa hajalipa mapato. Huo ni uonevu. Tunaomba baadhi ya wataalamu kwenye halmashauri wasiwe sababu ya kuichonganisha serikali ya CCM na wananchi. Tunamuomba waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI apige jicho kwenye eneo hili. Maafisa biashara sasa hivi wamekuwa miungu watu, wanafunga biashara za watu ovyo. Jambo hili limetokea halmashauri ya Mwanga, Jambo hili limetokea juzi katika halmashauri ya jiji la Dodoma, eneo la Hombolo. Biashara za watu zinafungwa, watu wanafungiwa biashara, watu wanawekwa ndani. Jambo hili si rafiki. Jambo hili si maelekezo ya Mheshimiwa Rais. Jambo hili si maelekezo ya ilani ya CCM. Jambo hili ni uhujumu wa serikali ya awamu ya sita. Jambo hili ni uhujumu wa Chama cha Mapinduzi. Na sisi kama vijana wa CCM hatuwezi kuona serikali hii inahujumiwa tukakaa kimya. Hatuwezi kuona Mheshimiwa Rais anahujumiwa tukakaa kimya. Kufanya yale ambayo hayajaagizwa na serikali wala hayajaagizwa na Chama cha Mapinduzi ni kuihujumu serikali na ni kukihujumu Chama cha Mapinduzi. Na sisi hatutoweza kuvumilia hujuma hizo. Sijui nimeeleweka. Tunamuomba waziri mwenye dhamana ya TAMISEMI aingilie kati hili. Kama hajalisikia basi alisikie. Yako mambo ya hovyo yanaendelea huko, hasa kwa maafisa biashara. Baada ya taarifa kutoka ya halmashauri zilizokusanya mapato kwa wingi na zilizoshindwa, tumeona sasa maafisa biashara wamegeuka kwa sasa wao ndio miungu watu, wanafunga biashara za watu, wanaweka watu ndani, imekuwa ni fujo. Sasa hili tumeliona mapema, ni lazima tulikemee. Ziko njia mbadala za kukusanya mapato, sio fujo, sio vita. Vita haijawahi kuwa sehemu ya suluhu. Kwa tuombe maafisa biashara wamesoma, ni wana taaluma, ni wana ueledi, watafute njia mbadala za kitaaluma za kukusanya mapato, sio ubabe na vita.
Waambie wanyamaze, waambie wanyamaze, nchi iko strong na mama yuko makini na mama yuko kazini. Piga makofi kwa Mama Samia. Mtu anaongea anasema bei zimepanda. Sio Tanzania tu bei imepanda, all over the world, nchi uchumi umebadilika kwa sababu dunia inapitia katika vita. Ukraine anazalisha mafuta ya alizeti duniani, ndio nchi namba moja. Urusi nchi ya pili kwa kuwa na mafuta na gesi. Sasa uchumi umeshabadilika na serikali inakuja na mkakati wa kuondoa tozo katika kuhakikisha Mtanzania, mwananchi wa Kitanzania hapati shida, kwa sababu ilani inayotekelezwa ni ilani ya Chama cha Mapinduzi. Sasa vijana, tembeeni kifua mbele, rais wenu yupo na yupo kazini. Achana na hizo kelele ambazo watu hawana hata sehemu ya kusemea, waacheni. Wanasema hivyo wazungu, uwezi unasafiri, una kila mbwa anayekurushia mawe unasimama unamwangalia. Sisi tunamwambia rais, songa mbele na MNEC, naomba ufikishe salamu hizi kwamba vijana tupo imara na jumuiya ya vijana iko imara na tutamlinda, tutahakikisha kila kitu kinaenda sawia.
Sisi vijana wa mkoa wa Dodoma, katika usiku na mchana, tutamlinda, tutamsemea, tutapambana, tutaunga juhudi serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na yeye. Niwaambie vijana wenzangu, Mwenyezi Mungu ametupa bahati ya kuwa katika Tanzania. Tanzania hii ina rasilimali nyingi za kutosha. Amezungumza Mwakalukwa faida ya The Royal Tour. Ndugu zangu, niwaambie, twendeni tukapambane kwenye mitandao, tumsemee Rais Samia, tuisemee nchi yetu. Ndugu zangu, niwaambie, Mama Samia hawezi kujitokeza hadharani akajitetea. Ndio maana kuna umoja wa vijana wa Chama cha Mapinduzi. Sisi ndio walinzi wa viongozi wetu. Ukiacha jukumu kubwa la kuandaa viongozi wa baadaye ndani ya chama na serikali, lakini jukumu letu kubwa ni kukilinda chama chetu, kumlinda rais wetu na viongozi wote, makamu wa rais na waziri mkuu na viongozi wengine wote wa chama na serikali. Kwa niwaombe sana vijana wa mkoa wa Dodoma kwa ujumla, vijana wa Chama cha Mapinduzi, sisi wasaidizi wenu kama watendaji tuko sambamba na ninyi, na ofisi yetu ya Umoja wa Vijana, ndugu MNEC pale iko wazi wakati wowote. Sisi tupo, ni watumishi wenu, njoeni tushirikiane, tusonge mbele.